Katika kaunti ya Bungoma wametoa makataa ya wiki 2 kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuchunguza mahakama ya Bungoma. Hii ni kwa kile wanachokisema ni kuzembea kazini na kuwa na mapendeleo katika maamuzi yake. Wakiongozwa na Juma Sikuto wamelalamikia pakubwa baada ya mwanamke mmoja aliyenaswa na bangi katika mtaa wa 00 Kanduyi kuachiliwa huru pasipo na adhabu yoyote. Wanasema kuwa kukithiri kwa mihadarati kumesababisha kudorora kwa usalama na kuchangia kupotokwa kwa vijana wa eneo hilo.
Mimi nashangaa sana na mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe. Rais, Deputy President kule kwao amefukuza mambo ya kulevya, amefukuza mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Sasa imeingia Bungoma. Bungoma bangi wanauza hadharani. Mpaka wanashika bangi, mtu wa bangi wanapeleka kotini, anawachiliwa bure. Hizi mahakama za Bungoma zinafanya kazi gani? Tunaomba kweli mkubwa wa mahakama anatusaidie hapa, kazi gani inaendelea? Sababu mtu anashikwa na polisi, anapelekwa kotini, anaajiriwa bure. Na watu wale wa pikipiki bodaboda wanapigwa faini 10,000, 20,000. Kwa nini wasishike mtu wa pombe huyu alipe gharama kubwa, hata sisi tupate hiyo pesa isaidie watu kulipa ushuru? Tunashangaa sana, tunaomba serikali tusaidie. Bungoma imekuwa kituo cha kuuza bangi. Bangi wanauza hadharani, watoto wanalewa. Pombe ni hivyo hivyo kila mahali. Pombe ile pale wamekataa na kule Nyeri, wamekataa kule Central. Sasa yote imekuja kuchasa hapa Bungoma.
Naam, kwa sasa tunafululiza hadi huko maeneo ya Trans Nzoia.